Kenya leo iliadhimisha siku ya Vitiligo duniani ambayo ni hali inayosababisha ngozi kupoteza rangi yake.
Hafla hiyo iliyoandaliwa hapa jijini Nairobi iliwaleta pamoja wataalamu wa afya, watetezi na waathiriwa waliotoa wito wa uhamasishaji wa kina, ujumuishwaji na msaada kwa watu walio na hali hii inayotokana na matatizo mbalimbali ya kiafya.
Vitiligo ni hali ya muda mrefu ya ngozi ambapo mabaka meupe husambaa kwenye ngozi na husababishwa na ukosefu wa madini ya melanini yanayohusika na kubainisha rangi ya ngozi. Akiwa na umri wa miaka 7, Jacqueline Wanjiru aligundua baka kwenye shingo yake.
Tunaenda break, eh?
Mama yake alidhani lilitokana na kuchomeka, lakini baka hilo lilipoenea taratibu, familia ya Wanjiru ilianza kutafuta matibabu. Hata hivyo, ilikuwa ni safari iliyokumbwa na ukosefu wa maelezo kamili kuhusu hali hiyo, matibabu ya gharama ya juu pamoja na kukutana na madaktari ambao hawakuelewa alichougua Wanjiru.
When we discovered that I have a skin that's not like other people's skin or there is a problem with my skin, hakuna mtu alikuwa anajua hiyo ni nini. So nilikuja kujua baadaye, in class 8 niliendanga Kenyatta Hospital nikitry kuingia kwa phototherapy. There was a process we were doing called phototherapy. And hapo ndo nilijuanga kumbe my skin has a name and its name is vitiligo.
Sasa akiwa mwanamtindo anayejiamini na mwasisi wa wakfu ya Royal Patches, Jacqueline anasema hatimaye aliacha kutafuta matibabu baada ya majaribio mengi kushindwa kumpa afueni. Badala yake aliamua kujikubali na kufuata ndoto yake ya kuwa mwanamtindo, jambo ambalo alichelea kulifuatilia maishani kutokana na unyanyapaa.
Vile nilimaliza high school, I met this organization, the Royal Patches Organization. Ndo wakani insight, wakanitia nguvu like, you know, you can become a good model, you're so beautiful, we love your pattern, hiyo like kuni mentor and all that. So they encouraged me to model, wakaniambia it will be good for you. So from there I started modeling.
James Laban ambaye ni katibu msimamizi wa chama cha wenye tatizo hili la ngozi nchini alisisitiza haja ya kukabiliana na unyanyapaa kupitia kupokea habari sahihi.
Around 2% of Kenyans suffer from vitiligo, and not quite a number know what vitiligo is. There are a lot of misconceptions. There are also people who believe that it is originating from as a result of witchcraft. So that's what we are trying to dispel right now.
Waliozungumza wakati wa hafla ya kuadhimisha siku ya Vitiligo duniani iliyoandaliwa jijini Nairobi walitoa wito kwa serikali pamoja na taasisi kujumuisha mifumo ya afya, kufadhili jamii pamoja na kuipa kipaumbele miundo misingi inayoweza kuafikiwa.
Government and policy makers, we want to prioritize inclusive health services, disability-friendly infrastructure, and sustain investment in awareness, treatment, and community support to persons living with visible and invisible differences. To employers and institutions, let us redefine merit by embracing diversity. Create inclusive spaces where people with vitiligo and other abilities feel safe, valued, and empowered to thrive.
Siku ya Vitiligo inaadhimishwa tarehe 25 kila mwezi wa Juni, kukiwa na miito ya uhamasisho wa kimataifa kuhusiana na hali hii ya ngozi. Jacqueline Macharia, Dira ya Magwiji.